Amewaumbia watu juu yake. La tabdila li khalqillah, huwezi ukapata mabadiliko katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Walakina akthara nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Huu ndio Uislamu, hii ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa masala ni hii, wa idha kanat hadhihi risala alislamia, ikiwa hii risala ambayo mtume ametumwa kuja kuwa khatamun nabiyyin, aje akamilishe, ni hiya risala atama, ndiyo risala iliyotimia, alqayima, yenye kusimama, almahfudha, yenye kuhifadhiwa, alkhalida alkamila, risala ambayo yenye kudumu iliyokamili, min kulli nawaiha, katika kila sehemu. Fala budda an yakuna hamiluha, basi hapana budi mwenye kubeba ujumbe huu, wadai ilaiha, na yule mwenye kulingania, alladhi baathahu Allahu biha, yule ambaye Mungu amemtuma kuja kutekeleza majukumu hayo, ala dhalika almustawa bal wa arfa, awe na mustawa huo, bal awe yeye yuko na daraja ya juu zaidi. Wa fi nafsi tilka almartaba, awe yuko katika daraja hiyo, bal wa a'la, bali awe juu zaidi. Wa fi tilka almanzila, awe kwenye mashukio hayo, wa daraja na daraja, bal wa ajallu, bali awe ni mtukufu zaidi. Liannahu huwa almutahammilu alqaim bi'abai hadhihi risala, kwa sababu yeye ndiye mwenye kubeba mzigo huu na ujumbe huu ambao ni mtukufu. Sasa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyejukumishwa na Mwenyezi Mungu kubeba ujumbe huu. Kama yeye ndiye aliyepewa jukumu la kubeba ujumbe huu, bila shaka lazima awe na uzito ule ule ulioko kwenye Uislamu tulionao. Ndio maana Al-Imam Muhammad Alawi Al-Maliki anasema kwa namna hii inatupa sura sisi anna nabiya sallallahu alaihi wasallam alladhi jaa bihadha din, ambaye amekuja na dini hii, la shaka annahu huwa insanun kamilun, kwamba yeye hapana shaka yeye ni mwanadamu kamili, kamilun fi kulli shay, mtume ni mkamilifu katika kila kitu. Kamilun fi khalqihi wa suratihi, mtume ni mkamilifu katika sura yake, wa fi khuluqihi, na katika tabia yake, wa fi khalqihi, na katika umbo lake. Ndio yule mmoja alimsifu akisema, fahuwa alladhi tamma maanahu wa suratuhu, yeye Mtume Muhammad ndio yule ambaye maana yake yametamia na sura yake. Thumma stafahu habiban bari'un nasami, kisha Mwenyezi Mungu akamchagua kuwa kipenzi chake ambaye ndiye muumba viumbe vyote. Ndugu zangu Waislamu, huyu ambaye twamzungumzia ni nani? Huyu ambaye twamzungumzia ni nani? Si mwingine ila ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Endelea na nasaba yake. Mtoto ambaye alikuwa na babake aliyezaliwa kama mtoto anayezaliwa leo, mtoto ambaye ana mama akiitwa Amina bintu Wahab ibn Zuhra. Endelea na nasaba yake. Mtoto huyu alizaliwa na wazazi wake wawili. Kwa bahati mbaya babake alifariki kabla hajazaliwa. Alizaliwa na mama aliyemlea kidogo kwa muda wa miaka 6, mama yule akafariki. Na katika kipindi kile mama alikuwa yuugua, akapewa kazi mwanamke kumnyonyesha. Ikawa Mtume salama akawa ni mwenye kunyonyesha na wanawake wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, Bishara zilienea mji mzima wa Makka, watu walipata habari. Mmoja aliyepata habari ni Thuwaiba al-Aslamia. Huyu alikuwa ni kijakazi wa Abu Lahab, ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thuwaibatul Aslamia alipopata habari, alienda akampa habari bwana wake Abu Lahab, kumwambia Amina mke wa ndugu wako Abdullahi amejifungua mtoto wa kiume. Pale pale Abu Lahab alipata furaha ya ghafla, kwa sababu zamani Waarabu walikuwa wakithamini sana watoto wa kiume na walikuwa wakichukia sana watoto wa kike. Hili ni jambo ambalo lilikuwa liko katika jahala alqadima, na leo pia liko katika aljahala alhadithia. Ile ujahili wa kileo pia liko vile, ijapokuwa hatufanyi kama vile Waarabu wa zamani. Leo kuna baadhi ya watu hawafurahii watoto wa kike. Ndiyo, mtoto wa kike atazaliwa, ataishi, lakini baadhi ya familia wajua hawasomeshi watoto wa kike. Sema asomeshe, asome nini? Huyu ni wa kuolewa tu. Huyu ni ujahilia. Tuache la kusomesha. Kuna ujahilia mwingine kuwa mtoto wa kike, maadamu yeye ni mtoto wa kike, hunyimwa urathi, kwamba yeye si ana mume, yeye mali zake ziko kwa mume wake, si kwetu tena. Kwanza mume wake ana senti. Mtoto alimwa urathi. Kuna kesi nyingi ambazo ziko mahakamani za watoto wa kike walizoshtaki kwa sababu ndugu zao wa kiume wamewanyima urathi. Miongoni mwa hizo kesi hata hapa kwetu Changamwe ziko. Na huu ni ujahilia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameka urathi kwa mwanamume na mwanamke. Wewe baba ukiwa na watoto wa kiume, unaambiwa katika ilmu al-faraid kuna watu ambao wanarithi bil furud, wanarithi kwa fungu la faradhi, kwamba maana yake fungu lao lipo, na miongoni mwa hao watu ni binti yako. Binti yako hakuna namna kunyimwa mali, wala kijana wako wa kiume hawezi kusababisha yeye mtoto wake wa kike asirithi. Watoto wa kiume wana fungu lao la urathi na watoto wa kike wana fungu lao la urathi. Wakati wanaponyimwa, huo ni ujahilia. Sasa ilitokea zamani Abu Lahab alipopata habari kwamba Muhammad Amina alijifungua mtoto wa kiume, alipatwa na furaha ile ambayo kawaida Waarabu huipata wakati anapozaliwa mtoto wa kike kiume. Pale pale likamtoka akamwambia, anti hurun, wewe uko free, nenda ukamtumikie Amina kwa ajili ya mwanawe. Ikawa Thuwaibatul Aslamia akalipata hilo la yeye kwenda kumnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio katika wale waliomnyonyesha Mtume mmoja akataja ni Thuwaibatul Aslamia, ijapokuwa muda wake ni mchache. Mmoja katika wanavyuoni anaitwa Al-Hafidh Shamsuddin Ibn Nasiruddin Ad-Dimishqi ametaja kisa hiki katika kitabu chake kinachoitwa Maulidu Sadi fi Maulidi al-Hadi. Ametaja kuhusiana kwamba siku ile Abu Lahab alipopatwa na ile furaha ya ghafla, na ilikuwa ni siku ya Jumatatu asubuhi, Mtume alizaliwa, yeye alimwacha huri yule kijakazi wake Thuwaibatul Aslamia. Kwa sababu hiyo yukhaffafu anhu adhabu nari fi mithli yaumi lithnaini, kwa sababu katika ile siku ya Jumatatu, kila Jumatatu ana special offer ya kupunguzwa adhabu Abu Lahab mpaka leo, liitabihi Thuwaiba. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah Wa khataman nabiyyin. Jamaa fihi min al-ahkam wal-adab wat-ta'alim ma yadhmanu lahu an yakuna khalidan baqiyan wa salihan likulli zamanin wa makanin wa kafilan bi is'adi al-insaniyati kulliha wa takhlis al-bashariyati min ajraniha wa iqamati al-adalati wal-haqqi bayna an-nasi ajma'in. Fakana bidhalika ad-din al-qayyim at-tam المحفوظ الخالد القيم الذي قال فيه: فأقم وجهك للدين حنيفا، فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Ahbabi fillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekuja na mafundisho yaliyokamilika. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuifikia hii siku ya Ijumaa, Ijumaa ya pili ya mwezi wa Rabiul Awwal, Ijumaa ya tarehe 13 katika huu mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao alizaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 1445. Pia nachukua nafasi hii kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja na mafundisho yaliyokamilika. Jambo la kwanza, napenda kuhusia nafsi yangu na nafsi zetu sote kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye aliye na haki zaidi ya kuogopwa. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo tutakuwa tunazungumzia kamaluhu sallallahu alaihi wasallam, ukamilifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile tunavyofahamu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ashraful khalqi ala al-itlaq, ndiye mtukufu wa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukata. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye imamul anbiya'i wal mursalin, ndiye kiongozi wa manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetumwa linnasi kafatan bashiran wa nadhira, ndiye aliyetumwa kwa wanadamu wote hali ya kuwa ni mwenye kuwabashiria pepo na kuwahofisha na moto. Bal mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aje awe rahmatan lil alamin, kuwa ni rahma kwa viumbe vyote. Sasa kwa mujibu wa hayo tuliyoeleza, je, huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafaa kuwa na sifa za aina gani ili ikamilike ule utukufu wake kwa wanadamu wote, ili ikamilike kuwa yeye awe ndiye kiongozi aliyetumwa kwa viumbe vyote duniani? Ndugu zangu Waislamu, unapomuuliza Muislamu leo, je, dini ya Uislamu ni dini ya aina gani? Atakwambia dini ya Uislamu ni dini iliyokamilika, ni dini ambayo haina shaka, ni dini ambayo iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni dini ambayo iliyoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Uislamu ndiyo dini iliyokamilika. Je, yule ambaye ametumwa kuja kufikisha ujumbe wa Uislamu kwa wanadamu, amekuja kufikisha ujumbe wa Uislamu kwa majini na kwa viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu amemtuma kwa wao, je, anafaa kuwa na sifa aina gani? Ndio mmoja katika ulama Muhammad Alwi al-Maliki aliandika kitabu akakiita Muhammadun al-Insanul Kamil. Muhammad ni mwanadamu aliyekamilika. Na maneno ambayo ameeleza, miongoni mwa maneno aliyoeleza anasema, lamma arada Allahu ta'ala, wakati alipokuwa ametaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yakuna hadha ad-dinu khatama al-adyan, kwamba dini hii ya Uislamu kuwa ndiyo dini ya mwisho. Fala dina ba'dahu yunsiquhu, iwe hakuna dini baada ya Uislamu ambayo itakuja futa au yubadilu, au itakayokuja kubadilisha, au yuslihu, au dini au sheria ambayo zitakuja rekebisha sheria zilizoko katika dini ya Uislamu. Bidalili kaulihi taala, kwa dalili ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad ni babake yeyote katika wanaume wenu. Hapa kuna sababu nyingine ya Mwenyezi Mungu kusema hivi, akihusisha kisa cha Zaid ibn Haritha ambaye alikuwa akiitwa Zaid bin Muhammad. Sasa wakati Mwenyezi Mungu alipokuwa ataka kutangua mila tutabani, ile mila ya kumfanya mtu ambaye si mtoto wako ukasema huyu ni mwanangu, kama wa kumzaa mwenyewe atanirithi au mimi nitamrithi. Mila hiyo ilikuwa iko katika zama zile. Ndiyo maneno yalianzia namna hii, ma kana Muhammadun, hakuwa Muhammad aba ahadin min rijalikum, kuwa ni babake mtu yoyote katika hao vijana wenu, walakin rasulallah, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa aya haikanushi kwamba mtume si babake mtu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Abul Qasim, alikuwa ni babake Qasim, alikuwa na mtoto aitwa Qasim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Abu Abdullah, alikuwa na mtoto aitwa Abdullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam unaweza ukamwita Abu Fatima, Abu Zainab, Abu Ruqayya, Abu Ummi Kulthum. Alikuwa na watoto wake saba, lakini aya inamhusisha Zaid ibn Haritha kuwa huyu si mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walakin Rasulullah, lakini huyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, na ndiye nabii wa mwisho. Mwenyezi Mungu aliposema maneno haya ili iwe huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa kiongozi ambaye amekuja kubeba bendera ya hii dini kuja kuikamilisha, na kuwa hii dini ndiyo dini ambayo iliyofuta yale yote yaliyotangulia nyuma. Ndio maana katika majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa Al-Mahi. Nini maana ya Al-Mahi? Mwenye kufuta. Haina tafsiri ya kuwa mtume wafuta dhambi za watu. Pengine mtu akisikia namna hii anaweza akasema haya, washampachika mtume majina ya Mungu kwamba sasa yafuta dhambi za wengine. La, Al-Mahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na dini ambayo imekuja kufuta sheria zote zilizotangulia.
Zamani, ilifuta sheria za Taurati zisitumike tena, ilifuta sheria za Zaburi zisitumike tena, kwenye Injili kama kuna sheria sasa zisitumike tena. Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sheria ya Al-Qur'an. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jamaa fihi min al-ahkam wal-adab, alimkusanyia hukumu na adabu wa taalima, na Mwenyezi Mungu alimkusanyia mafundisho pale ndani, ma yadhmunu lahu, mambo ambayo yatadhamini an yakuna khalidan baqiya, sheria ambayo itabakia kuwa ni yenye kudumu na yenye kubakia, wasalihan likulli zamanin wa makan, sheria ambayo itaenda katika zama zote na mahali pote. Hakuna kwamba sheria ya Uislamu inafanya kazi Afrika haifanyi kazi Europe, inafanya kazi Arabuni lakini haifai Afrika na Ulaya. La, sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inafanya kazi mahali popote na zama zote. Wakafilan biisaadi insaniya, na sheria hiyo imekuja kudhamini mafanikio ya mwanadamu kulliha yote, wa takhlishu albashariya min adraniha wa iqamati aladala, na imekuja kumtakasa huyu mwanadamu kutokamana na uchafu wa kijahilia na kusimamisha uadilifu wal haqi na haki baina nasi ajmaina, baina watu wote. Ikawa hii ndio dini ambayo ilikuja mwisho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kukamilisha na iwe ni yenye kubakia. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mafundisho haya alimwambia mtume wake, faaqim wajhaka lid-dini hanifa, kwake yeye Mtume Muhammad na kwa kila Muislamu, faaqim wajhaka, simamisha dhati yako, lidini,